Nataka nijue ulipata vipi fursa ya kuweza kuwavalisha marais mbalimbali, lakini kwa muda mwingi haukuweza kulizungumzia in general, nataka uzungumzie leo.
Hiyo kidogo iliko private, yeah, naeka private kidogo. And the thing ni kwamba kama unavyojua kizuri kinajiuza na ni ubora tu wa kazi, bidii, tabia njema na kujiheshimu. Ndio siri ya mambo yote kama haya.
Okay.
Yeah.
Labda unaweza ukatudadavulia kidogo plani zako za mwaka huu? Kidogo.
Plani zangu ni kubwa sana. Plani zangu ni kubwa sana. Kiwanda changu nakijenga Bagamoyo mwishoni mwa mwaka huu, and tuna launch TV yetu Sheria Ngowi TV.
Itakuwa inaitwa? Itakuwa ina deal na
Inadili na mambo ya na lifestyle and fashion, fashion and lifestyle, and kuna magari yangu ya kubebea maharusi yanakuja. Mungu akijalia vile vile tutahama kwenda kwenye nani brand HQ yetu mpya tutakapopata sehemu very soon. Ipo katika mchakato na plan nyingi tu.
Okay. Okay.
Na kwa plan nyingine ni kuwa kijana namba 1 Afrika, billionaire, and which hiyo nayo tunafika bila utata.
Okay, itafika. Yeah. Bila utata. Ulivyosema katika swala la kuanzisha TV itakuwa inahusu mambo ya fashion. Itakuwa ni ya online au itakuwa official TV station?
Tunaanza kwanza kwa majaribio kwa kutumia online, and then tunakuja official kabisa kuwa na nani yetu kama DSTV unavyosikia.
Okay. Okay.
Tutakuwa tuna nani uza vingamuzi, na hiyo Sheria Ngowi TV ni mjumuiko wa channel nyingi, channel ya sheria na channel mbalimbali duniani ambazo zina mambo ya lifestyle na fashion.
Inakuwa Okay.
Yeah.
Okay, mwanamitindo gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi? Either wa Tanzania au nje ya Tanzania?
Hilo ni swali gumu, lakini yeyote ambaye anajiamini niko tayari kufanya naye kazi.
Okay. Sawa. Nataka nijue kwa jinsi unavyoangalia wanamitindo wa Tanzania, je, wakiwa wanaenda kutuwakilisha nchi za wenzetu nje, performance yao unaionaje? Labda wanaweza kufika kule kama walivyokuwepo kina Flaviana Matata na Millen Magese?
Unapomwona mtu kama Millen Magese, unapomwona mtu kama Flaviana Matata, wale ni watu ambao wanajiamini.
Yeah.
Ni watu wanaojiamini na ndio maana wamefika hapo walipo. Kwa hiyo siri kubwa iliyopo ni kwamba na hao waliopo hapa nyumbani hawana tofauti kubwa sana. Tofauti yao na kina Flaviana Matata ni kujiamini na kujielezea basi.
Okay.
Yeah. Na kujituma.
Ni kweli.
Wanajituma sana, wanajihangaika, yani wanajituma na kudedicate sana kwa kile kitu, kwa sababu wao wanachukulia kama ile kitu ni kazi, wao wanachukulia ile kitu kama ndio maisha, wao wanatumia kama ile kitu ndio source of their uchumi. Kwa hiyo ni watu ambao bila kufanya kile kitu ni wa kujituma na kufocus, hawaoni kitu kingine.
Yeah.
Wameona kwamba hii ndio profession yetu, haya ndio maisha yetu. Kwa hiyo hata hawa waliopo nyumbani wanatakiwa nao wafikiri, waone hivyo hivyo.
Okay, mwaka jana tulikuwa na ulimvalisha Diamond katika tuzo za MTV.
Yeah.
Je, labda msanii anapokuja kwako, Sheria, nataka uweze kunivalisha, labda utaratibu wako unakuwa unakuwaje labda?
Utaratibu ni kama utaratibu mwingine. Ni mtu binafsi naye kujiamini, mtu binafsi kujua nini anachokitaka, mtu binafsi kujua kwamba yuko tayari kuelewa, kutambua na yuko tayari kubadilika. Basi.